Ni gani kuhusiana na swala hili kwamba serikali ya Tanzania iliweza kutoa pendekeza kwamba wale wafanyabiashara wadogo wadogo wa taifa la nje hawafai sasa kuruhusiwa kufanya biashara kwenye taifa la Tanzania, maana yake wanachukua zile nafasi za wafanyabiashara wa Tanzania. Wewe ni mfanyabiashara, unaona hii itaathiri wafanyabiashara kutoka taifa zingine ambao walikuwa wanakuja kwenye taifa la Tanzania kufanya biashara au la?
Bila shaka zitaathiri na maamuzi ya Mama Suluhu, rais wa Tanzania, alifanya maamuzi mabaya ama matamshi alitamka juzi kuhusu hilo swala, alikosea pakubwa, kwa sababu nchi haiwezi endelea kuwa na yaani nchi hizi haziwezi endelea bila kuwa na mwingiliano ya kibiashara.
Kwa hiyo inahitajiana.
Kwa hivyo kila mtu anahitaji mwingine. So yeye kutamka jambo kama hilo litaathiri kibiashara na pia litaleta uhasama kati ya mataifa ambayo tunapakana na Tanzania, kwa mfano kama Kenya, Uganda, Rwanda na nchi zingine hizo. Suluhu aliongea makosa, alikosea kidogo kwa kutamka mambo kama hayo, itamletea shida, na pia hata wananchi wengine ambao katika Watanzania ambao katika nchi zingine pia wataletewa shida. Lazima ajitokeze pia aweze kuongea vizuri, jambo linaweza kuwa linafaidi wananchi wote kwa ujumla, lakini ajiongea kwa njia mbaya, hilo italeta shida kwa nchi yake yeye mwenyewe, na pia raia wake ambao katika nchi zingine wataanza kuonewa kwamba nyinyi hatumtaki hapa. Ni kama kuleta mgongano. Analeta mgongano mataifa mengine ambayo inapakana na Tanzania. So aliongea hiyo matamshi ya Suluhu si mazuri. Haifai rais kuongea mambo kama hayo kwa taifa, kwa watu wakiona kwa ujumla ni makosa, alikosea.
Na ukumbuke kwamba hii ni mara pili baada ya hivi majuzi pia wale wanaharakati wa Kenya walikuwa wameenda pale kwenye taifa la Tanzania kujaribu kumtetea kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu kwenye mahakama, na tukaona kwamba wakirejeshwa pia wao wakarejeshwa nyumbani. Unaona hivi vita kati ya taifa la Tanzania na Kenya vitazidi hasa ni nini sababu tunaona kwamba mtafaruku huu umeanza hivi majuzi au kwa Nakumbuka kwamba pia kama mfano haya mapendekezo ambayo waziri wa biashara wa Tanzania anajaribu kupendekeza, anakiuka yale mikataba ya East African Community ambayo Kenya ni mmoja wao. Unaona kwamba hivi vita nini ilichochea so au vitaendelea? Unaona mustakabali wa taifa hizi ni gani?
Unajua kile kinafanya mataifa yawe na shida ni kuwa na viongozi ambao labda hawana hekima ya kuzungumza. Ndio huleta shida kama hizo. Lakini kama viongozi wangelikuwa na hekima ya kuzungumza maneno, hatungelikuwa na shida. Na hao wenyewe ndio wanaleta mgongano huu mkubwa huu. Kwa hivyo hii mzozo unaona hii ikiendelea katika ni siasa zinachangia ndani, na mtu akishachukua mamlaka anakuwa na matamshi mengine ambayo haiendi sawa na mapenzi ya wananchi. Ndio inaletanga shida kwamba taifa la Kenya linaanza kupigana na Watanzania ama Uganda inapigana na Wakenya, ni kwa sababu ya viongozi wenyewe. So ya kutojua ku address taifa, kuzungumza maneno ambayo inaweza kuwa ni ya kujenga wananchi wote wawili pamoja kwa ujumla, ndio iletanga shida kama hizo. Lakini kama ingelikuwa wanaongea vizuri, matamshi ambayo inaweza kuwa inaleta wananchi wote kwa pamoja, hatungelikuwa na shida ya uhasama. Lakini matamshi ya viongozi hawa italeta shida katika siku za usoni katika mataifa yote mawili. Kwa haswa Kenya na Tanzania. Tukiangalia saa hizi kuna watu wameanza kusema kwamba Watanzania sasa watae na jambo kama hilo linachochea na tafanya unaweza jambo ndogo, lakini inaweza washa moto mkubwa sana.
Wataenda.
Mimi nimesikia wengi kusema kwamba Watanzania watafanya nini?
Wataondoka kwao.
Tanzania wataenda. Unaona, kwa sababu ya matamshi ya huyo mama. So unaona matamshi ya viongozi wanapo address taifa ama wanapoongea katika vyombo vya habari, waongee jambo ambalo linaweza kuwa linaleta wananchi pamoja, sio kuleta uhasama. So Suluhu anafaa kujitokeza na kuomba hata msamaha.